Mtazamaji, ni siku chache zimepita tangu Papa Leo wa 14 kututangazia watakatifu wapya wa kizazi kipya, lakini pia watakatifu ambao wametumia mitandao ya kijamii na ubunifu mbalimbali hadi kufikia utakatifu wao. Mmojawapo kati ya hao watakatifu ni Mtakatifu Carlo Acutis. Ninafahamu kabisa unatamani kufahamu mengi. Tumekuandalia makala inayomhusu maisha yake, utoto wake hadi kufikia utakatifu. Ambatana pamoja nami mwanzo mpaka mwisho ili kupata hayo ambayo tumekuandalia juu ya maisha yake. Jina langu ni Tekla Revocatus. Karibu.
Tarehe 17 Septemba mwaka 2025, Baba Mtakatifu Leo wa 14 aliwatangaza waliokuwa wenye heri Pier Giorgio Frassati na mwenzake Carlo Acutis kuwa watakatifu. Katika makala hii ninajikita hasa katika kumzungumzia Mtakatifu Carlo Acutis ambaye alizaliwa Mei 3 mnamo mwaka 1991 mjini London, Uingereza. Wazazi wake ni Waitaliano. Baba yake anaitwa Andrea Acutis na mama yake ni Antonia. Ndugu yake ni Francesco na Michele, na wote hawa bado wako hai. Familia yake ilihamia Milano, Italia, wakati Carlo alipokuwa na miezi michache tu baada ya kuzaliwa kwake. Alikulia katika mazingira ya upendo na uchamungu na maadili mazuri sana. Tangu akiwa mtoto mdogo, Carlo alionyesha akili kali na hamu kubwa ya kujua zaidi kuhusu dunia iliyomzunguka. Alisoma katika shule za Kikristo ambapo alifanya vizuri kitaaluma na alijulikana kwa wema na unyenyekevu wake. Licha ya umri wake mdogo, maisha ya Carlo yalionekana kuwa na ukomavu wa kipekee, kwani aliwahudumia wengine kwa matendo yake, matendo ya huruma na huduma. Familia yake ilielezea ukuaji wake wa kiroho, ikimhimiza ajenge uhusiano na mtu binafsi na Mungu na kuishi imani yake kwa matendo.
Baada ya kuyafahamu hayo machache juu ya maisha yake, unafahamu kwamba mtakatifu huyu kijana wa kizazi kipya alikuwa na ibada na upendo wa kipekee zaidi juu ya Yesu wa Ekaristi, lakini pia juu ya mama yetu Bikira Maria. Twende tukasikilize namna ambavyo alikuwa na upendo huo.
Taarifa zinajieleza kwamba alipokea komunyo ya kwanza akiwa na umri wa miaka 7. Tangu alipopokea Ekaristi Takatifu, alifanya kila namna kuhakikisha kuwa anashiriki kikamilifu katika adhimisho la misa takatifu kila siku. Kila mara kabla na baada ya adhimisho hilo, alijizamisha katika tafakari mbele ya Yesu wa Ekaristi. Hivyo upendo wa Carlo kwa Yesu aliyekuwa katika Ekaristi ulikuwa mkubwa sana na ulikuwa ndio kiini cha maisha yake ya kiroho. Aliamini kwamba kadiri tunavyokuwa karibu zaidi na Yesu Ekaristi, ndivyo tunavyokuwa katika utakatifu. Nyongeza ya hapo, alimpenda sana mama yetu Bikira Maria. Alidhihirisha hilo kwa kuwa kijana aliyependa kusali sana sala ya Rozari Takatifu kila siku, akijiombea na kuombea wengine. Aliamini kuwa Ekaristi ndiyo chanzo na kilele cha maisha ya Kikristo. Aliona Ekaristi Takatifu kama barabara kuu ya kwenda mbinguni. Bidii yake ya sala, tabia njema na upendo vilikuwa chachu kwa vijana wengi walioishi naye, hususan marafiki zake na wanafunzi wa shule. Uaminifu wake kwa Maria na Ekaristi ulionyesha hamu yake ya kuwa karibu na Yesu na kuifuata tabia za unyenyekevu, utii na upendo wake. Kwa kufanya hivyo, Carlo alikuwa kijana ambaye kila mtu alimpenda na kumstaajabia.
Na mtazamaji, tukiendelea kutazama maisha ya Mtakatifu Carlo Acutis, tumeona mengi ambayo ameyafanya. Sasa twende tukatazame namna ambavyo ametumia mitandao ya kijamii kuandika juu ya Ekaristi Takatifu na namna ambavyo ametumia kipaji chake kuitangaza Injili.
Katika eneo la ujuzi unaambiwa Carlo alikuwa kijana aliyekuwa na kipaji cha hali ya juu sana katika matumizi ya kompyuta na mtandao. Alifahamu vitu vingi sana katika umri mdogo, vitu ambavyo kwa hali ya kawaida vilikuwa vinafahamika na wasomi wa juu katika uwanja huo.
Alitumia kipaji hicho kutengeneza programu, kutengeneza filamu na kuunda tovuti aliyoitumia kutangaza miujiza ya Ekaristi duniani. Tovuti yake ilionyesha miujiza mbalimbali iliyorekodiwa kutoka sehemu tofauti za dunia, ikielezwa na kufikiriwa ili kuimarisha imani ya waamini. Mtakatifu Carlo aliamini kuwa miujiza hii ni ishara kubwa ya upendo halisi wa Yesu na alitaka kila mtu ajue kuhusu hiyo. Kazi yake ya kidigitali ilikuwa ya ubunifu kwa wakati wake, ikichanganya teknolojia na imani kwa madhumuni ya kueneza Injili kwa ufanisi. Jitihada hii ilimwezesha kupata sifa miongoni mwa marafiki zake na viongozi wa kiroho, ikionyesha kujitolea kwake kwa kushiriki uzuri wa mafundisho ya kanisa kwa njia ya kisasa. Pia Mtakatifu Carlo alikuwa kijana aliyejitoa sadaka kuwasaidia wenye shida mbalimbali.
Kuna msemo maarufu au mafundisho maarufu sana kutoka maandiko matakatifu yanasema ya kwamba kila nafsi itaonja mauti. Lakini msemo mwingine unaofanana na huo ni kwamba kila mtu ataubeba mzigo wake. Katika maisha ya Mtakatifu Carlo Acutis hayo yote yametokea. Twende sasa tukatazame maisha yake, kifo chake, lakini pia mwili wake ambao haukuoza kabisa hadi mchakato wa kutangazwa kuwa mtakatifu.
Mtakatifu Carlo Acutis, taarifa zinasema kuwa kijana huyu wa Italia, ugonjwa wake uligundulika akiwa na umri wa miaka 15 kuwa ni aina adhimu na isiyotibika ya ugonjwa wa leukemia. Licha ya mateso yake makubwa, aliendelea kuishi kwa imani thabiti, akiweka tumaini lake kwa Mungu na kutoa mateso yake kwa nia ya wengine na kanisa. Alikuwa na upendo mkubwa kwa Ekaristi na kwa Bikira Maria. Alihusisha sala yake na maisha ya kiroho yenye kina. Carlo alifariki Oktoba 12 mwaka 2006 huko Milano, na kifo chake kilisababisha huzuni kubwa kwa familia, marafiki na wote waliomfahamu. Mwili wake ulipopimwa baada ya kifo ulipatikana haukuharibika popote, jambo lililotafsiriwa na wengi kama ishara ya utakatifu wake. Baadaye mwili wake ulihifadhiwa na kuoneshwa katika kaburi la kioo Asisi, akiwa amevalia jinzi, sweta na viatu vya nikas alivyopendelea maishani mwake. Kanisa Katoliki lilifungua rasmi mchakato wa kumtangaza mtakatifu mwaka 2013 na kuchunguza maisha yake kwa undani. Mashahidi walimuelezea kama kijana mnyenyekevu, mkarimu, mpenda sala na aliyekuwa na bidii ya kuishi maisha ya Kikristo kwa dhati. Mwaka 2018 alitangazwa kuwa mtumishi wa Mungu na baadaye mwenye heri tarehe 10 Oktoba 2020 baada ya kuthibitishwa kwa muujiza wa kwanza kupitia maombezi yake. Moja ya miujiza maarufu ni uponyaji wa ajabu wa mvulana wa Brazil aliyekuwa na ugonjwa mbaya. Baada ya maombi ya maombezi kwa Carlo, mvulana huyo alipona ghafla na madaktari walikiri kuwa uponyaji huo haukuwa na maelezo ya kisayansi. Papa Francis mwaka 2024 alitangaza kuwa Carlo atatangazwa mtakatifu baada ya muujiza wa pili kuthibitishwa na mamlaka ya kanisa, ambapo tayari Papa Leo 14 amemtangaza mtakatifu tarehe 7 Septemba 2025. Watu wengi duniani wameripoti kupokea baraka, uponyaji na majibu ya maombi baada ya kuomba maombezi yake. Carlo amekuwa mfano wa kipekee kwa vijana, akionyesha kuwa utakatifu unaweza kufikiriwa na kila mtu, hata wale wanaoishi maisha ya kawaida. Kanisa limekuwa likitambua mchango wake kama kijana aliyependa kutumia teknolojia na mtandao kwa njia nzuri ya kueneza Injili. Kila tarehe 12 Oktoba, kumbukumbu yake itakuwa ikiadhimishwa katika liturujia, ikiwa ni siku ya kutafakari juu ya maisha yake na ushuhuda wake. Leo Carlo Acutis anabaki kuwa taa ya matumaini, mfano wa imani hai na msukumo mkubwa kwa vijana na waamini wote kutafuta utakatifu katika maisha ya kila siku. Mtakatifu Carlo Acutis, utuombee.
Msalaba ndio tamati au ni nguzo Na ishara ya Mkristo yeyote yule ambaye ameyatoa maisha yake kwa Kristo, ambaye alikufa msalabani na kumkomboa mwanadamu. Nami sina la ziada katika makala hii ambayo tumekuandalia juu ya maisha ya mtakatifu huyu mpya kabisa, tunasema mtakatifu wa kizazi kipya, mtakatifu wa Gen Z ambao wanamuita, ambapo basi kwa namna moja ama nyingine mimi kama kijana nikichukua hatua ya kuwa mtakatifu, kumbe yote yanawezekana. Makala hii imeandaliwa kwako na Padre Revocatus Mwemezi kutokea pale Italia, na imeletwa kwako nami Tekla Revocatus kutokea hapa Radio Maria Tanzania. Endelea kubaki pamoja na sisi kwa ajili ya kukuletea mambo mazuri zaidi, hasa yanayohusu maisha ya kiroho lakini pia maisha ya kimwili. Asante na bye bye.